Shukuruni sana. Samahani tumechelewa, manake tumeanzia mbali kidogo. Sasa naomba mniazime utulivu wenu kidogo. Jambo la kwanza kabisa ni kuwashukuru kwa ukarimu wenu, kwa upendo wenu, kwa sapoti yenu miaka yote hii. Jambo la pili, kwa vile mwenyekiti wetu wa mkoa amesema, wa mkoa wa wilaya, wa mkoa, samahani nimekuteremsha cheo. Mwezi ujao, mwezi itakuwa Julai, itakuwa sio mwezi ujao, lakini anze ya mwezi ujao kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6, mimi nitafanya ziara ya kanda ya kati yenye mikoa mitatu, miezi mitatu ya kufanya mikutano ya hadhara na wananchi. Tutaanzia Singida, wilaya ya Iramba. Tukimaliza mkoa wa Singida, ni kazi ya mwezi mzima hiyo, na hamia Dodoma, na hamia kwenu. Kwa hiyo kwa hapa Kibaigwa, yani andalieni mikutano tu, andalieni mikutano. Tutakuwa na siku mbili kama sikosei kwa jimbo la Kongwa. Sasa mimi nafanya mikutano mingi kweli kweli. Mkiandaa mmoja nitafanya mmoja, mkiandaa mitatu nitafanya mitatu, mkiandaa mitano nitafanya mitano kwa siku. Kazi kwenu. Hilo nimelimaliza. Sawa sawa. Niende kwenye la tatu. La tatu inahusu jukumu letu na sababu ya hii ziara ya miezi mitatu. Nyie hapa Kibaigwa hamna mwenyekiti mliyemchagua, unakosea, wa kijiji, wa mtaa, wa kitongoji, wa kitu gani? Hamjachagua mtu hata mmoja hapa, na hata mbunge wenu amepachikwa. Kitu gani? Kapachikwa. Wenye viti wa vijiji wamepachikwa, madiwani wamepachikwa, mbunge amepachikwa, rais amepachikwa. Pea wewe. Nyie Kibaigwa hapa kuna uchumi mkubwa sana hapa. Soko hapo, soko watu siku ya gulio hapo watu wanakuja kwa maelfu. Hamna hata choo kimoja. Yanajua kukusanya pesa tu, kutoa huduma kwa wananchi haipo kwenye akili zao, kwa sababu ni wakupachikwa. Ukiumizwa hupati msaada wowote, ukionewa hupati msaada wowote, kwa sababu ni wakupachikwa. Nanipata? Sasa tuanze na vijiji na vitongoji na mitaa mwezi wa 10. Maana yake ni kwamba mjiandae. Mimi sitakuja kuwafanyia kampeni ya mwenyekiti wa kijiji hapa au wa mtaa. Mbowe hatakuja hapa. Mwenyekiti wa mkoa na mkoa mzima wa kuhangaika, sidhani kama atakuja hapa. Kwa kazi kubwa ya kuondoa hao wanaopachikwa pachikwa kwenye ngazi za chini huku ni ya kwenu.